Hello, mambo vipi? I hope mko poa, Mungu anaendelea kuwapigania. Okay, leo nataka tuzungumze kidogo. Na muda kidogo hatujazungumza. Leo nataka tuzungumzie kuhusu mafanikio. Kwanza kabisa nataka niwape moyo wale watu ambao wanajitahidi kufanya vitu kwenye maisha yao lakini bado haviendi. Na pengine unakuwa umekata tamaa, unaona kama vile Mungu amekusahau, hayuko upande wako na nini. Nataka nikuambie Mungu anampenda kila mmoja wetu na kila mmoja wetu anabarikiwa kwa wakati wake. Kwa hiyo usiwe na haraka wala usione kama vile Mungu amekuacha. Mungu atakubariki na utafanikiwa. Cha msingi weka imani na ongeza juhudi. Usijichukie ukajiona kwamba wewe hufai, unaona wenzako huko labda wamefanikiwa, au unaona wakina sisi labda tuko hivi, au watu fulani labda wana maisha mazuri, wana maisha mabaya. Usijidanganye. Kuna watu unaweza ukawaona wana furaha, wana maisha mazuri, kumbe wana mambo yanawasumbua, wanalia wenyewe usiku, ni vile tu huwezi kuwaona. Kwa hiyo cha msingi hakikisha una amani ya moyo. Amani ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipate pressure wala usijichukie ukaona kwamba mimi sijafanikiwa, sijui vipi vipi. Hapana, utafanikiwa na Mungu atakubariki kwa wakati wako. Ongeza maombi, ongeza imani na Mungu atafanya. Sasa kwa wale ambao wanafanya vitu vyao, let's say unataka kununua kitu fulani au unataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya maendeleo yako, hakikisha unajua kutunza siri. Usipende kuongea vitu vyako kabla havijawa. Na nataka kuambia kitu kimoja. Unaweza kuwa uko na rafiki au kuna mtu wa karibu uko naye, hana ubaya, wala ukimwambia kitu sio kwamba anaenda kukuloga au kuna vitu anaenda kukufanyia, hapana. Ila kuna watu tu kwenye haya maisha hawaambiwagi vitu. Amin, nakwambia. Kuna watu ukiwaambia tu vitu vyako, ukisema tu labda let's say unamwambia mi labda wiki ijayo naenda kununua gari, au wiki ijayo naanza kujenga nyumba yangu, au wiki ijayo nitanunua kitu fulani, au nitafanya kitu fulani, au biashara yangu, haitokaa iende. Kuna watu wako hivyo, yani sio kwamba anaenda kukufanyia chochote au sijui kuna kitu atakufanyia, hapana. Kitendo tu cha kumwambia basi umeharibu kila kitu.